Ninaitwa Dr. Chris Mauki, na kama unavyojua mara nyingi nafundisha vitu ambavyo vinaweza vikabadilisha maisha yako, fikra zako, mitazamo yako, mara nyingine hata mwili wako, kwa sababu nazungumza mambo mengine pia ya mazoezi na vitu kama hivyo. Leo naomba nikupe topic ambayo nimeshawahi kuizungumza part 1, na naomba uitafute part 1 ya hii topic. Topic inasema mbinu 4 za kuepuka tabia ya uzembe, uvivu na kubweteka. Mbinu 4 za kuepuka tabia ya uzembe, uvivu na kubweteka. Na nilikwambia kwamba ukiwa na tabia ya uzembe, uvivu na kubweteka, kamwe hautoweza kufanikiwa kwenye maisha. Hata kama ubeti uweze kupata hela za bingo, lakini utakufa masikini, kwa sababu dunia hii haihitaji mtu mzembe, mvivu na mwenye kujibweteka. Na hata theory za mafanikio zinagoma kabisa, mtu ambaye ana tabia hizo hawezi kufanikiwa. Kwa hiyo tafuta part 1 ya topic hii, na leo ninakupa mbinu 4 za kuepuka tabia ya uzembe, uvivu na kujibweteka, sehemu ya pili au part 2. Jambo la kwanza litaweza kukusaidia, achana na vyakula mfu, tunaita vyakula vilivyokufa. Epuka vyakula tunavyoviita junk foods, vyakula ambavyo havitengenezi mwili wako kuwa na energy, vyakula ambavyo havifanyi ukawa active, vyakula ambavyo vinakupeleka kwenye kulaza mwili na kujifeel kuko lazy, vyakula ambavyo vinakudidimiza kihisia. Badala ya kula vyakula hivyo, kula vyakula ambavyo vinakupa activeness, vyakula ambavyo vinanyanyua energy yako na kufanya uthink properly. Robin Sharma kwenye kitabu chake cha The Monk Who Sold His Ferrari anazungumza zile rituals kadhaa zile, lakini ritual mojawapo anaita ritual of live nourishment. Ritual of live nourishment, kula vyakula ambavyo vinaweza vikakutia hamasa, vyakula vitakavyofanya uthink straight, vyakula ambavyo vitakuwa kama betri katika fikra zako na katika mwili wako kufanya mambo ili uweze kuondokana na tabia ya uzembe, uvivu na kujibweteka. Jambo la pili, lala usingizi wa kutosha. Pata usingizi mzuri, pata usingizi wa kutosha, pata usingizi ambao hauto kufanya ushinde ukiwa umechoka, ukiwa una fatigue. Tafiti za kisayansi zinasema masaa 7 mpaka 8 yanaweza yakamsaidia mtu kulala vizuri, lakini vile vile ziko tafiti ambazo zimesema angalau usipungue masaa 6. Ikishafika 6 kushuka huku chini, basi ujue kuna tatizo, na ikiwezekana siku ya pili utagundua kabisa kwamba kuna kitu kimepungua katika mwili wako. Lala usingizi wa kutosha. Na kwenye usingizi tunazungumza, it is not the amount, it is not the quantity of sleep, it is the quality of sleep. Unalala kwa namna gani? Je, masaa uliokuwa nayo hayajawa interrupted, hayajawa usingizi wa mang'amng'amu, usingizi wa kushindwa kulala kwa sababu ya mawazo, kwa sababu ya sekelele? Huu ni usingizi ambao akili yako imezima kabisa katika usingizi huo. Ndio usingizi ambao utaweza kukusaidia ukiamka unakuwa una energy, hauko mzembe, haujajibweteka na wala uvivu unakuwa umetoweka. Fanya mazoezi. Hii ni sababu ya tatu, fanya mazoezi. The ritual of physicality. Ameongea Robin Sharma vile vile kwenye kitu hichi, the ritual of physicality. Jitahidi ufanye mazoezi. Mazoezi yanakufanya una think properly, yanaamsha na chochea na kutia hamasa thinking yako. Thinking yako inavyoamka, huwezi kukaa kizembezembe tu, huwezi kukaa kijingajinga tu, huwezi kukaa kujibweteka tu, kwa sababu tayari unakuwa mwili wako umechochewa na energy. Lakini vile vile mazoezi yanaamsha nguvu ya mwili, yanaongeza energy, yanafanya viungo na misuli iwe active, kwa sababu inavyokuwa imechoka choka unajihisi hata kufanya movement, kuinama ufagie, kuinama ufute kitu, kuchukua kitu, kubeba box, kusaidia, unaona ni ngumu sana, misuli imekaza. Mazoezi yanaweza kukutibu na kukuondoa katika hali hiyo. Na jambo la nne na la mwisho, epuka vijitabia fulani fulani vibovu vinavyoweza kuleta uzembe na uvivu na kujibweteka. Epuka vijitabia vibovu, epuka kukaa baa. Kaa baa muda mrefu, masaa 3 4, umekaa tu pale, umekaa tu unapiga story, umekaa tu unaongea. We movement yako ni kutoka kwenye kiti kwenda chooni, kwenda kukojoa na kurudi. No, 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 that is a bad behavior. Epuka tabia zozote za kuji-intoxicate vilevi kwenye mwili wako, iwe ni kwa sindano, iwe ni kwa kuvuta, iwe ni kwa kunywa. Vile intoxication ya aina yote inafanya mwili unakuwa lazy, kwa sababu alcohol inapoingia kwenye mwili inafanya mwili unakuwa lazy. Ndio maana unaweza ukalala kwenye meza, ndio maana unaweza ukasinzia Ukiwa unaendesha, ndio maana unaweza ukalala ukasahau hata ulichokifanya, kwa sababu mwili unajibweteka na unakuwa mzembe. Achana na tabia hii, achana na tabia kama za kukaa una beti tu, umesimama kwenye kibanda fulani au umesimama kwenye, una beti tu timu za wenzako, una beti tu, unawapa wenzako fedha nyingi, lakini akili yako inakuwa ya kizembe, ya kivivu na iliyojibweteka. Mambo haya manne ukijumlisha na yale ya part 1 yatakukomboa kutoka katika tabia ya uzembe, uvivu na kujibweteka. Ni kiu yangu na maombi yangu kuona unafanikiwa na unapiga hatua katika maisha yako, na sio kubaki kama ulivyo, mzembe, mvivu na uliyejibweteka. Naitwa Dr. Chris Mauki.